Salam, mimi ni Shalom Lazaro na hii ni Saa ya Bahari kutoka Ayin Safi, na miongoni mwa habari tulizonazo saa hili ni pamoja na Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe amekutana na kufanya mazungumzo na mwakilishi mkazi wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF hapa nchini Bi Elke Wisch kuhusu ushirikiano katika kuboresha swala zima la lishe nchini. Kikao hiko kimefanyika katika ofisi ya wizara jijini Dodoma, ambapo mkurugenzi mkazi wa UNICEF amemwelezea Waziri Bashe utayari wa shirika hilo katika kushirikiana na serikali katika kuimarisha lishe kwa watoto. Kwa upande wake, Waziri Bashe amemwelezea mkurugenzi huyo kuwa Tanzania inatambua nafasi ya UNICEF katika kupigania ustawi wa jamii, hususan ukuaji wa watoto nchini, na kuwa wizara itashirikiana na UNICEF katika kuzikabili changamoto za lishe nchini. Wizara ya Kilimo na Wizara ya Ujenzi zimeweka mikakati katika kuhakikisha zinatatua tatizo la mafuriko ya maji katika kijiji cha Mtanana kwenye barabara ya Morogoro Dar es Salaam. Hayo yamesemwa na Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo Bwana Gerard Mweli alipotembelea eneo hilo akiambatana na Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi Balozi Aisha Amur na kukuta msafara wa magari uliokwama kuvuka kutokana na mafuriko hayo. Katibu Mkuu Mweli amesisitiza kuwa Wizara ya Kilimo imefanya upembuzi yakinifu wa eneo la Mtanana ili kuwezesha ujenzi wa mabwawa mawili yatakayowezesha maji hayo kuvunwa na kuzuia maji kujaa katika upande wa barabara. Amesema kuwa serikali ipo na wananchi na timu kukagua chanzo cha maji yanapotokea ili ndani ya miezi 6 mpaka 9 ujenzi mkubwa uanze kukabiliana na changamoto hiyo ya maji kujaa kwa kujengwa mabwawa. Eneo la Mtanana ni eneo la uzalishaji wa shughuli za kilimo, hivyo maji hayo yatakayovunwa katika mabwawa yatasaidia wananchi kutumia katika kilimo cha umwagiliaji ili kuongeza uzalishaji. Aidha, upande wa barabara ya Kiteto, serikali imeanza usanifu kwa ajili ya kujenga mabwawa katika eneo hilo. Serikali imefanya marekebisho ya sheria ya usalama wa chakula ya mwaka 1991 kupitia sheria ya nafaka na mazao mchanganyiko ya mwaka 2009 na kuunda mamlaka ya mazao mchanganyiko COPRA yenye jukumu la kusimamia uzalishaji, uchakataji na masoko ya nafaka na mazao mchanganyiko ikiwamo zao la zabibu. Hayo yameelezwa bungeni na naibu waziri wa kilimo David Silinde wakati akijibu swali la mbunge wa Bahi Kenneth Nolo aliyeuliza ni lini serikali itaunda bodi ya zabibu. Akijibu swali hilo, Silinde amesema zabibu ni moja ya mazao ya bustani na muhimu katika kukuza kipato na kuboresha maisha ya wananchi wa kanda ya kati, hasa Dodoma, tofauti ya mazao ya asili ya biashara ikiwemo korosho, pamba, chai, kahawa, mkonge, tumbako na pareto. Amesema zao hilo pamoja na mazao ya nafaka na mazao mengine ya bustani halikuwa na bodi mahususi kwa ajili ya kusimamia maendeleo yake.
Shukrani sana kwa kuifuatilia Saa ya Bahari kutoka Ayin Safi, na hii ndiyo tamati ya yale tuliyokuandalia kwa saa hili. Mimi ni Shalom Lazaro. Usisahau kulike na kusubscribe chaneli yetu ya Ayin Safi kwa habari na makala nyingi zaidi.